Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Utume TV, nipende kukaribisha tena katika kipindi chetu hiki cha Amka na Bwana, ikiwa ni Machi 20 na huu mwaka wa 2023. Na somo la leo linasema Mungu mpanzi, Mungu mpanzi. Na tuombe. Baba yetu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetuamsha salama tena asubuhi ya leo. Tunapoenda kutafakari somo hili la pekee, kaniongoze, kamuongoze mtazamaji wangu katika jina la Yesu, amina. Fungu letu elekezi ni Marko 4 mstari wa 18, anasema mpanzi huyo hulipanda neno. Amenukuu kwa kifupi, mpanzi huyo hulipanda neno. Nasema Nabii Isaya anatoa ushuhuda wa kuvutia kuhusu Kristo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Huyu Isaya anaanza kutambulisha miaka 600 kabla ya kuja kuzaliwa kwa Yesu. Anamtambulisha huyu Mungu mpanzi, huyu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye anapanda neno. Anasema Kristo aliwakemea wanafunzi wake kwa ulegevu wao wa kuelewa, waliathiriwa na kanuni na itikadi za kimapokeo, kiasi kwamba kweli zilizotamkwa na mwalimu mkuu kuliko wote ambao ulimwengu umewahi kumjua mara nyingi zikawa kweli zisizoeleweka kwao. Kristo aliwaongoza kutambua kwamba alikuwa amewaweka katika umiliki wa ukweli ambao hawakukisia thamani yake. Baada ya ufufuo wake, alipokuwa akitembea kwenda Emau na wanafunzi wawili, alifungua uelewa wao. Kumbe hapa tunaona namna gani ambavyo huyu ambaye ni Mungu mpanzi, huyu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe alivyokuja, pamoja na kwamba Isaya na manabii wengine walimtabiri, lakini bado kwa kweli hakuweza kueleweka. Wanafunzi walihangaika kumuelewa Yesu, lakini bado hawakumuelewa. Na hivyo Yesu akawa anahitaji kutumia muda mrefu sana kuja kuelewesha hao wanafunzi. Na hata alipofufuka ndipo ambapo baadhi ya Wayahudi hao wanafunzi ambao walikuwa wanaenda Emau akutana nao na kuelimisha namna gani ambavyo yeye alivyo Mungu. Na anasema maneno ya Yesu yanawasilishwa kuwa mkate ushukao kutoka mbinguni. Wanafunzi walipoyala maneno ya Yesu, ufahamu wao ulihuishwa. Walipoitafuta kweli kwa bidii kama hazina iliyofichwa, walielewa vyema thamani ya neema na haki ya Kristo katika ufahamu wao na mafundisho yake. Kumbe Yesu alifundisha kwamba yeye ni mkate ushukao kutoka mbinguni. Kwa hivyo kama wanafunzi wakimla na wakiala maneno yake, kwa sababu huyu Yesu ndiye neno, ndio maana fungu elekezi nasema kwa mpanzi huyo hulipanda neno. Huyo mpanzi ambaye ni Yesu pia hupanda neno ndani ya watu wote ambao wanamwamini. Na hivyo kumbe wanafunzi walitakiwa kuyala maneno ya Kristo. Na anasema kazi isiyo na mkono wa kibinadamu ni kamilifu, kina kwa akili ya mwanadamu kinaweza kupimwa. Hazina zilizojaa utajiri kwa uzalishaji wa mwanadamu zinaweza kuisha, lakini hata uwezo wa kufikiri wa juu zaidi kwa kina sana na mpana zaidi hawezi kumjua Mungu. Kuna upeo usio wa kikomo upitao yale yote ambayo uwezo wetu unaweza kuelewa. Huyu ni Mungu. Hili neno, huu ni mkate ambao ulishuka kutoka mbinguni. Huu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa kweli Wayahudi hawakuelewa vizuri kama huu ni mkate wa aina gani hii, lakini baadaye Yesu alipata kuwafunulia vizuri kusudi waweze kuelewa kwamba hakika ulikuwa ni mkate, kwa sababu alikuwa na upeo wa juu kabisa huyu Mungu. Elimu inayopatikana kwa namna hiyo itakuwa kama mbegu ya mbinguni iliyopandwa na Mungu mpanzi, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Kupitia kwa Yesu Kristo tunaweza kupa neno likapaa ndani yetu, na hivyo tunaweza tukawa na uelewa wa juu, tukatunza neno hili mpaka pale ambapo Yesu atarudi mara pili. Swali la leo na kuuliza mpenzi mtazamaji wangu, ikiwa Roho Mtakatifu anahitajika kunisaidia kuipata mbegu iliyopandwa na Mungu mpanzi, ni mara ngapi ninaomba kwa ajili ya karama hii ya kufungua akili? Huyu Mungu mpanzi, Yesu Kristo, ambaye anapanda neno ndani ya mioyo yetu, ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tumuombe Roho Mtakatifu aweze kutusaidia ili hili neno ambalo linapandwa ndani yetu liweze kudumu na kukaa milele. Na tuombe.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetuongoza katika kipindi hiki cha pekee. Kamuongoze mtazamaji wangu, kaniongoze pia na mimi. Tunapoingia katika majukumu ya siku nzima katika siku ya leo, ukatuongoze tutende yaliyo na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina.